Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha. Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha. Njoni mbele za Bwana kwa kuimba, jueni kwamba yeye ndiye Mungu. Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha.
Ni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha.
Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha.
Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Katika misa hii Mtakatifu Paulo anatuarifu ni vema kwamba tunapojipata na matatizo ya kiroho na labda dhambi inatusumbua, tufahamu kwamba ni Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu ambaye anaweza tusaidia kutatua matatizo yale yote. Alafu katika Injili tunasala kwamba Mungu atusaidie kusoma majira, nyakati ama signs of the times, tukiendelea kumfuata Kristo tusipoteze mwelekeo. Tujute dhambi zetu tupate kustahirishwa kwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Amungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu, najua ya kuwa hamna mema ndani yangu, yaani mwilini mwangu, kwa maana kutaka nataka, lakini kutimiza mambo mema nashindwa. Kwa maana sifanyi mema niyapendayo, bali nafanya mabaya nisiyoyataka. Lakini nikifanya nisiyoyataka, basi si mimi tena nifanyaye hayo, bali ni dhambi ikaayo ndani yangu. Basi Ninaikabili sheria hii. Mabaya yaniambatia mimi ninayetaka kutenda mema. Maana moyoni mwangu naielekea sheria ya Mungu, lakini viungo vyangu naona sheria nyingine inayopingana na sheria ya akili yangu na kunifunganisha na sheria ya dhambi iliyomo katika viungo vyangu. Ole wangu! Nani atakayeniokoa katika mwili huu wa mauti? Tumshukuru Mungu kwa njia ya Yesu Kristu Bwana wetu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Unifundishe matakwa yako, e Bwana. Unifundishe akili na maarifa, kwa maana nayatumainia maagizo yako. Unifundishe matakwa yako, e Bwana. Wewe ni mwema na unatenda yaliyo mema. Unifundishe matakwa yako. Unifundishe matakwa yako, e Bwana.
Nisha matakwa yako, e Bwana.
Wema wako na unifariji sawasawa na ahadi yako na kwa mtumishi wako. Unifundishe matakwa yako, e Bwana. Rehema zako zinifikie nipate kuishi, kwani sheria yako ni furaha yangu. Unifundishe matakwa yako, e Bwana. Milele sitayasahau matakwa yako, maana kwa hayo umenipa uzima. Unifundishe matakwa yako, e Bwana. Mimi ni wako, uniokoe, kwani ninayatafuta matakwa yako. Unifundishe matakwa yako, e Bwana. Shangilio.
Haleluya. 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 Haleluya, haleluya, haleluya.
Utukuzwe Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewafunulia watoto wachanga mafumbo ya ufalme.
Haleluya. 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 Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka 12 mstari wa 54 hadi wa 59. Wakati yule Yesu aliwaambia makundi ya watu, mnapoona wingu linatokea upande wa magharibi, mnasema mvua itanyesha, ikawa hivyo. Tena kila ivumapo kaskazini, mnasema jua litachoma, ikawa hivyo. Enyi wanafiki, mnajua jinsi ya kufafanua uso wa nchi na mbingu, lakini mbona hamjui kuyafafanua majira haya ya sasa? Na mbona hamuamui wenyewe yaliyo haki? Unapokwenda barazani pamoja na mshtaki wako, ujitahidi njiani kupatana naye, asije akakuburuta mbele ya hakimu, naye hakimu atakutoa kwa mwenye kulipiza, na mwenye kulipiza atakutupa gerezani.
Na kwambia hutatoka humo hata ulipe senti ya mwisho. Ndugu na dada katika Kristo, hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako e Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Kama mahujaji tuko safarini, na katika safari zetu saa zingine tunajipata katika njia panda na tunachanganyikiwa. Katika hali zetu za kuchanganyikiwa, Zaburi ya leo inatufundisha kwamba tumkimbilie Mungu, atatufundisha sheria zake, atazidi kutufundisha ama kutuonyesha njia iliyo bora zaidi kutumia. Na mara kwa mara tunaambiwa tunapomtembelea Mungu katika madhabahu kama haya, ni kama tunaenda hospitalini. Ukienda hospitalini unatarajia kupona. Mungu huwa anatuponya mara nyingi. Kija kanisani ni kama tunakuja shuleni. Na ndiposa hii Zaburi inasema Mungu ana uwezo wa kutufundisha yale tunayostahili kutenda. Tumesikia Paulo akisema kwenye somo la kwanza, anamfahamu Mungu, anajua wajibu wake, lakini mara nyingi anajipata akitenda kinyume. Ana mvuto, kama vile tulivyokuwa nasema Sunday kwamba it's like we are in a tug of war. Tunavurutwa na mambo ya kimwili ya dunia na tunavurutwa pia na mambo ya kiroho. Sasa jawabu tunaambiwa, wakati tunajipata hatuwezi tatua mambo ambayo yako ndani mwetu, iwe ni majaribu, dhambi tunazotenda, being torn apart between doing good and bad. Suluhisho ni kutegemea neema za Mungu kupitia kwa Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Na huyu Kristo anatufundisha katika Injili ya leo kwamba lazima tujifunze kusoma majira vizuri, ma signs of the times. Anatuchallenge kwamba watu wamesoma, kuna paka meteorological departments that can be able to determine whether it is going to rain, whether it's going to be sunny. Na ni muhimu sana. Tunasoma paka how the waves and the weeds are moving, lakini ikifika kusoma mambo ambayo yamefichwa ya kiroho tunashindwa. Nakumbuka wakati mmoja nilibahatika kutembea kwenye island ya Seychelles, na kuna island zingine nyingi. Huwezi tu pale useme hutatembea other islands. Sasa kule kuna island mbili kubwa, moja inaitwa Placid na ingine inaitwa Ladik. Sasa ili uvuke ufike kwenye zile islands unatumia boats, speed boats, na bahari huchafuka. Mnaona kama mtakufia baharini. They are very strong waves. But the captain na crew members huwa hawaogopi. Kabidi wakati mmoja tuulize huyu captain, how do you manage to avoid these waves?
How do you get to your destinations? Akatufundisha kwamba sisi huwa tuangalie hizi waves, tunaangalia direction, compass yenye iko kwa ile machine. Ukiangalia compass, hata bahari zikuje zivume namna gani, storms, you know that that compass will take you home, will take you where you're going. Tukajifunza kitu hapo. Hii nchi yetu, hata hii dunia, si mnajua dunia ni circular na imehang, ni kama imehang kwa maji. Tukiwa katika dunia hii, tukitaka kushinda, lazima tuendelee kumtazama Kristo ambaye ni our compass direction. Ukimtazama Kristo, hutavutwa huku na huku. Katika ibada kama hii, macho yetu yanaelekezwa kwenye altari. Hata inafika wakati after consecration tunamuinua Kristo. Mtazameni huyu Kristo. Usimtazame padri, mtazame Kristo. Ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Tuweke macho yetu kwa Mungu and we not be torn apart in every situation we find ourselves in. We have so many opportunities and we have so many temptations. May we maximize every opportunity we find of following Jesus. Na hatutapotea. Bwana awe nanyi.
E Bwana, twakuomba, pokea sadaka. E Bwana, twakuomba, pokea sadaka ya divai na ya mkate, nyoyo zetu upokee.
Blessed be Lord God of all creation, thy goodness of these, thy to offer which others given, human hands have made to become the bread of life. Blessed be God, mystery, the divinity of Christ, who humbled himself to share in our humanity.
E Bwana,
Blessed be Lord God of all creation, thy goodness of thy to offer fruit of the vines, work of human hands, to become our spiritual drink.
twakuomba, pokea sadaka ya matendo na mawazo, nia zetu upokee.
Blessed be God forever.
E Bwana, twakuomba, pokea sadaka.
Salini ili sadaka hii yetu ikubarike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba utujalie tuweze kukutumikia kwa uhuru wa moyo na vipaji vyako. Ututakase kwa neema yako na utusafishe kwa mafumbo hayo hayo tunayoadhimisha kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu, kwa Njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi tujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akikitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Filipo, msaidizi wake Daudi, waklelo wote, jamaa hii na wote wanaokutafuta kwa moyo radhi. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, kama Dominic Budhia na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutupatie uzima wa milele sisi tutakaopokea. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kuupata uzima wa milele. Amina.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubafu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Mwana wa Mungu atakuja apate kuyatoa maisha yake kuwafidia wengi. Tuombe. E Bwana, tunaomba utujalie ili kwa njia ya kushiriki mara nyingi mafumbo haya ya mbinguni tuweze kupata msaada wa riziki za duniani na ufahamu wa mema ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Enendeni kwa amani, tukampende na kumtumikia Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Tunatakia weekend njema.
Maria Bikira tumshangilie, mama yetu bora tumkimbilie. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Pasipo kilema tangu asili, waitunza zima hiyo fadhili. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Kumwona malaika wafadhaika, neno la kubali tutaokoka. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Wakushangilia humu vizazi, kwani wamfumbia wao mkombozi. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Tumsifu, tumsifu, tumsifu